EATV saa 1 imefika katika eneo la Kibaha na kukuta msururu mrefu wa mabasi, malori na magari madogo yakisubiri kupungua kwa foleni ya muda mrefu inayochukua zaidi ya masaa 3 mpaka 4 kwa mabasi kupita katika eneo linaloanzia Kibaha picha ya ndege, Matiasi, Kongowe mpaka Mlandizi.
Tunasimama muda mrefu kwa sababu toka tumetoka kule foleni ndefu, kwa wajitahidi wamalize haraka ili watu tusafiri kwa wakati. Tunafikiri kwa sababu kama ilikuwa labda tufike mapema tunachelewa kufika. Kwa hiyo hiyo ni athari mojawapo, maana yake nadhani kafika usiku wa manane.
Tunapoteza muda hapa zaidi ya masaa 3, maana tunakanyaga kwa mguu maeneo, watu wanakanyaga kwa mguu, watu wa daladala nini, tunaona wanakanyaga kwa mguu maeneo ambayo ilikuwa ni ya kuendelea na usafiri wao.
Sababu wanavyojenga sasa hivi, kwanza msafiri anakuwa hafiki kwa wakati, alafu pia msongamano unakuwa mwingi, ile lengo kwamba nifike hivi, lengo inakuwa halitimii.
Licha ya foleni hiyo ya muda mrefu kwa kumba wasafiri hao, lakini inapofika wakati wa usiku wakiwa katika eneo hilo kukumbana na matukio ya wizi wa mali zao.
Usiku pana changamoto ya wizi sana eneo hili, unaona. Sasa serikali kweli inafanya maboresho, lakini ndo kama hivi, changamoto ni muda mrefu, mzigo inakuwa haifiki kwa wakati, na biashara kama unavyofahamu sasa hivi biashara ni ngumu, ina maana mzigo unatakiwa ufike kwa wakati, watu waweze kufanya biashara. Mvua zikinyesha, matope, mashimo, kwa gari haziendi. Mimi naelekea Kigoma.
Kigoma.
Ndio. Umeona shughuli hiyo?
Eh, kweli shughuli.
Sisi wasafirishaji wa abiria, sisi tunakuwa tunachelewa, tunatakiwa kupakia abiria kwenye kituo njiani. Unakuta abiria mpaka anafikia anaahirisha safari kwa sababu anasikia gari inakuja inakuja, afu haina. Saa 7 usiku tunaingia Moshi, Arusha ni saa 9. Lakini kukiwa na service road za pembeni zikitengenezwa, gari zinapitwa. Kwa mfano kama wenye malori hawa wana document za kugonga mizani, anatakiwa apite saa ngapi mzani, unakuta muda wote kapoteza kwenye foleni.
Kutokana na kadhia hiyo, mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo anaeleza hatua alizochukua ili kutatua kero hiyo.
Kweli kuna changamoto kubwa sana pale kwa Matias. Tumemwelekeza mkandarasi afanye kazi kwa bidii kubwa sana, akamilishe kipande kile cha kwa Matias ambacho kwa kweli kimeleta kero kubwa sana. Kutoka pale kwa Matias kuja hapa maili moja mtu anakaa masaa 3, haikubaliki.
Imeelezwa kuwa chanzo cha foleni hiyo isiyo na ukomo inayokisiwa kufikia majuma 2 mpaka 3 sasa imetokana na shughuli za upanuzi wa barabara katika eneo hilo. Ahmad Nandonde, EATV saa 1, Kibaha.